Sana uwepo wa Mungu uende pamoja nasi ili tufikie ile hatima, lakini pia tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo ametuitia tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu alituita tu kusoma na kuendelea na maisha mengine. There is another purpose of God in every one of us. Bwana Yesu asifiwe. And njia ya kufikia hiyo purpose, sometimes you have to learn, inabidi upitie sehemu mbalimbali, ujifunze, ukae, lakini hiyo hapo ndo inakushape kufikia ile destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hata ukiangalia kwa mfano my friend here, they know Dr. Paul Enenche, si ndio? He had to sit as a medical student. Ilibidi asome, lakini purpose yake haikuwa kuwa medical doctor, si ndio? So kuna njia mbalimbali ambazo tutakaa, lakini zinatufikisha ile destiny ambayo Mungu ametukusudia kila mmoja wetu kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. So we need the presence of God in order to do the perfect will of God for us. In order to walk in the perfect ways of God, we need the presence of God. And among the things God did to people, to Israelites, when He was moving them from Egypt to Canaan, He gave them their, I mean, He assured Moses that my presence will go with you. But also that was revealed. Anasema kwamba mchana kulikuwa kuna nini? Kuna wingu ambalo lilikuwa linawafunika kwa sababu jangwani kuna jua kali, lakini usiku kulikuwa kuna nguzo ya taa ambayo ilikuwa inawaangazia njia yao, si ndio? So that was one among the proof that the presence of God is